Naam, ukisikia mbuzi kufia kwa muuza supu, basi jua wahenga walimaanisha. Na hii inajidhihirisha pale ambapo Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba ameielekeza Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kulifungulia Kanisa la Ufufuo na Uzima na taasisi nyingine za kidini na iziweke chini ya uangalizi kwa miezi 6. Aidha, ameielekeza wizara hiyo kutofungia kanisa au msikiti kipindi kiongozi anapokosea, kwani inaleta madhara kwa wananchi. Akikosea shehe asiadhibiwe msikiti, na akikosea askofu basi wananchi wasipate taabu kwa kuadhibiwa kwa kufungiwa makanisa. Na hii amewasilisha leo kama ripoti kutoka kwa Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa tutapata kuona, je, itakuwa ni mbuzi kafia kwa muuza supu au la? Kwa nini? Kwa sababu inabidi utambue kuwa kanisa la Gwajima pia linaenda kufunguliwa, na amekuwa ni mtu wa kidini sana, lakini amekuwa akipinga maovu ya serikali na uhujumu wa kiserikali, huku akisapoti wananchi kuwa watakiwa kupewa haki zinazostahili kulingana na katiba. Sasa tusubirie tuone kipi kitakachofuata baada ya makanisa kufunguliwa na askofu huyu kurudi katika nafasi yake kama awali. Usisahau kusubscribe na kulike, pia dondosha comment kwa kujaribu kuleta mtazamo kuelekea kipi kitakachotokea, na pia tuweze kujuzana taarifa kem kem. Asante.